Na inamuuma kwa sababu kapigwa na haleluya.
Ndio maana wanaume wengi wanawahi kufa, hawana mfariji. Akija kazini amechoka,
kuliko aambiwe pole kabla hajakata nikiacha kiberiti na hakuna chumvi na hakuna mafuta.
Na sikiliza, ametoka kazini ana mawazo, anafika sebuleni hana mfariji.
Aha. Ndio maana nashangaa amefika tu hapo sebuleni, kuliko aendelea kusimama hata kukuangalia. Jamaa anapata haja kubwa na hakuwa naye.
Kuendelea kuishi, adumu, awe na wewe, uwe mfariji wake. Ukiona maisha yameyumba, tumia akili, nitafanyaje tusaidiane wakati huu?
Nitafanyaje? Natumia akili gani? Udhaifu wa mume wangu usiendelee kuonekana.
Mume wako akifika nyumbani saa hii hana kitu, mkumbatie zaidi ya mara 15, mtie moyo, mtie moyo, mwombe,
mwambie usiogope mume wangu, bado Yesu yuko na sisi,
bado Mungu anaishi na sisi, hii hali tutashinda. Amen.
Wangapi wanasema amina hapa?
Haleluya. Mtie mwenzako moyo. Akifika amechoka, kule barabarani ametukanwa,
akifika mbembeleze, mwambie usiogope, kwa sababu waliokutukana kesho atakwambia shikamoo.
Sio anafika nyumbani anakusemesha mama watoto, mama fulani,
unaitika kama aliyekufa juzi. Ndio maana wanaume wengi wanakufa, hawana mfariji kwenye maisha.
Sijawahi kumwona mwanamke anayesukuma toroli,
lakini wanaume wanasukuma toroli, wanasukuma mkokoteni,
wanabeba mawe. Taabu yote ni yako mwanamke, ni yako wewe mtoto uliyezaliwa na huyo mwanaume. Anafika nyumbani hata maji ya kuogea haipo.
Unamuuliza chakula ipo, anakuambia hakuna ulioileta, ile mliokula mchana. Hata kama umeomba kwa mama yako mzazi, umeomba kwa majirani, ungembakizia basi hata kidogo.
Haleluya. Ili naye ajione pamoja na mateso haya
bado anastahili kuishi. Mwanaume kupata tamaa sio rahisi, lakini kwa sababu ya mke wake anavunjika moyo, anaishiwa na matumaini, anakuwa kama kichaa kichaa barabarani, anakuwa kama haeleweki eleweki. Ukimwona mwanaume ambaye barabarani fetu fetu, ujue kwenye ndoa yake kuna shida.
Hata kama huyo mwanamke anasimama katikati ya wanawake anajiona salama, nenda kwenye ndoa.
Hakuna mwanaume ambaye atajionyesha fetu fetu wakati chumbani kwake kuna raha.
Wanawake wanaowapenda waume zao, angalia nguo walizovaa. Nakwambia pasi inapigwa kabla hajatoka, anachunguzwa. Vipi vipi, wewe umekakaje? Oh, kuna kitu nitasema nitaonekana wa ajabu sana. Mwanamke anamwangalia mume wake,
tusaidie.
Anajua sebuleni, chumbani salama.
Alafu ameletwa pita kanisani, kila kwenye maombi unakwenda unatoa na masadaka za ukombozi. Kitabu cha Isaya 54:14 inasema utathibitika katika haki. Sasa kama wewe ulimwambia mume wako sikupi tumbo na kupa mgongo, sasa kaletwa anayetoa tumbo, sasa sijui utapita mlango upi. Sema amen. Chakula kinacholiwa na watoto hakiliwi na mume wako. Lazima utenganishe chakula cha watoto na chakula cha mume. Kama watoto wamekula makande, lazima mume ale chakula tofauti na cha wale watoto wako. Lazima mume ale chakula tofauti na ya wale wafanyakazi wako. Wako watu wa Tanzania wanaosema amina. Kama huwa mume wako hajawahi kukukalia miguu, sasa ujue huwa wanaume wanakaa kwenye miguu za wanawake. Wakati mama amekaa kwenye kiti, raha ya mwanaume akifika, umekaa akukalie miguu, anasikia nina mke, na akikukalia miguu mshike, mkumbatie. Wako watu wa Tanzania wanaosema haleluya. Mume amekukalia miguu, unafanya mikono hivi.
Akikukalia miguu,
weka mikono yako hivi. Wakati umeweka hivyo, unashikashika na huku, anasikia hapa nyuma nina bodyguard mzuri. Wakati nikienda ananiombea, wakati nikikaa ananiombea, wakati nikilala ananiombea, wakati ninakoma ananiombea. Wako watu wa Tanzania wanaosema amina. Hakuna mwanaume aliyekamilika, hata yule mwenye maeno hajakamilika, ana kasoro. Maana kuna mwanaume ukimwona barabarani unacheka, unasema heri angekuwa wa kwangu. Akikwambia Bwana Yesu asifiwe, amina, habari yako baba.
Wakati toka mwaka uishe hujawahi kumchekea mume wako. Mume wako ukiwa naye, lakini ukienda barabarani
mpaka migomba zinajua meno yako. Mwangalie jirani yako, mwambie ni wewe, Yesu akubadilishe.
Unachekaje na wafanyakazi wako
wakati mume wako ucheki naye? Ndio maana mume wako hana muda na wewe. Akikaa na wewe hata dakika 5 anaona kanywa wireless. Mume wako anaishi na wewe sio kana kwamba anakupenda, anaangalia mkileteana shida watoto wake wataishije. Mwangalie jirani yako, mwambie tudo mwenye dagane Yesu.
Amen. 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 Kuna wanaume ambao leo wangeambiwa wasimame waseme shida ya ndoa,
utasema huyu mwanamke ni nyoka. Haleluya. Amen. Hebu angalie jirani yako, mwambie ni yeye na. Mwambie ni wewe huyo. Mwambie Yesu akubadilishe.
Hatuishi kwenye ndoa
kwa sababu ya pesa, tunaishi kwa sababu ya kupendana, kwa sababu ya kufurahiana, kwa sababu ya kushangiliana, kwa sababu ya upendo wa Yesu. Fanya namna hii kama Watanzania wako hapa waliookoka na Bwana atusaidie. Yes.
Sio kila mwanaume aliyepauka hajajipaka mafuta, ni kwamba
kila akikumbuka kwenye ndoa ngozi inapauka. Hujawahi kumuona? Kijana alikuwa kijana kameng'aa, mashavu yamejaa, kana mwili mwili, kaoa tu baada ya miezi 5 6, jamaa anazidi kukongoreka tu, kukongoreka. Nyumba yenyewe hamjajenga, lakini unataka pundamilia ili mkienda Mbezi utafute namba 8 wakati huna, ili watu waone pundamilia paka paka. Basi wakati nyumba haijajengwa, nakwambia acha tujenge nyumba. Pamoja na nyumba nataka pundamilia, pundamilia.
Wakati maisha yakianguka, mama fanyika faraja. Vaa hiyo sketi yako hiyo, nenda katafuta ya mtu.